Habari zako kama unamsumbua mdogo wangu. Sasa ukaendelea kumsumbua mdogo wangu, itakuwa ama zako ama zangu. Sasa wewe endelea, utahama hapa kijijini. Azumba, Azumba. Ah, Abasi. Vipi, mbona mbio mbio? Azumba, nimesikia habari zako kama unasumbua na kijiji. Hivi kwa nini msiachane nalo hilo jambo la kulipiza kisasi? Itafikia mpaka mimi mtaani naonekana mbaya, au kwa vile nimefanana na wewe? Mwambie Kipalala hautoe uchawi wake uliokuwa mwilini mwako. Mama yetu ajawa mchawi, baba yetu ajawa mchawi, kwa nini wewe mchawi? Endapo ukaendelea na ile swala lako, mimi sitakuwa pamoja na wewe. We mtoto, naona umeanza kukengeuka. Kila mtu aliohusika na umauti wa wazazi wangu, na yeye anatakiwa uonje umauti. Na hata hivyo, mbona tumewafundisha sana? Tungisha au sasa hivi, ila tumewafundisha waonje raha dunia. Abasi, umekuja na hilo au lingine? Kama hilo tu, ngoja niende ndani. Azumba, Azumba. Kipalala, mbele yetu kuna tatizo, tena tatizo kubwa,
Azumba, tatizo gani tena hilo?
tatizo Abasi.
Abasi amefanya nini?
Abasi hataki kabisa kulipiza kisasi.
Abasi, hivi hichi kitu anachosema Azumba ni cha kweli?
Ndiyo Kipalala, mama yetu alishakufa na mama akifa harudi tena. Kuna haja gani ya kulipiza kisasi? Mimi naona ni bora mwache wanakijiji huru, na mkiendelea kulipiza kisasi, mimi sitakuwa na nyinyi. Nitaamua kuwasaidia wanakijiji.
Abasi, Abasi.
Kipalala, unaona sasa?
Ndiyo, nimeona. Sasa tunafanyaje?
Kipalala, huyu naye anafaa tumfumbe mdomo.
Azumba, tambua lakini ni ndugu yako.
Ndiyo, mtu wote anakataa amri yangu ni sio ndugu yangu.
Sawa Azumba, fanya kile ambacho unachotaka.
Sawa.
Mnakimbia nini? Mimi siitwa Azumba, mimi naitwa Abasi. Mimi sio mtu mbaya, ni mtu mzuri. Simameni. Hii sio sehemu nzuri ya kuzungumza. Nifuateni. Nifuateni. Kama nilivyowaambia, mimi naitwa Abasi. Utofauti wetu mimi na Azumba, yeye ni mchawi, mimi sio mchawi.
Sasa kwa nini Azumba anafanya yote haya?
Kila mtu akilifanya jambo ujue kuna sababu, na sababu imetokana na wanakijiji.
Wanakijiji? Unamaanisha nini?
Kati yenu kuna mtu mmoja aliyetimia. Huyo mtu akitimia, nitaweza kuwazungumza.
Huyo mtu ni nani?
Mwenyekiti.
Kama ni mwenyekiti hapa na nyumbani kwake sio mbali, basi ngoja nikamwite.
Hapana, twende huko huko.
Sawa.
Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Karibu.
Asante. Habari yako?
Sawa, karibu.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Njoo mwenyekiti, njoo hapa. Unakimbia nini? Wewe njoo tu, huyu sio mtu mbaya.
Umekuja na nani?
Sio mtu mbaya tu. Huyu sio mtu mbaya. Huyu sio Azumba, huyu ni pacha yake Azumba, anaitwa Abasi.
Basi.
Ndiyo, naitwa Abasi, pacha yake na Azumba. Inabidi tukae chini tuzungumze.
Sawa. Karibuni.
Sawa.
Abasi, ni kweli tuliyafanya haya, lakini sio kwa kupenda. Tuliaminishwa kuwa mama yako ni mchawi, na ndio maana tukayafanya haya. Tusamehe sana Abasi.
Abasi, tusamehe sana. Kama alivyosema mwenyekiti, kuwa nasi tulishiriki katika kumuua mama yako, ila sio kwa kupenda. Tuliaminishwa na kijiji kuwa mama yenu ni mchawi, ndio maana tuliyafanya yale.
Mimi nimewaelewa, ila Azumba sidhani kama ataelewa. Nataka kujua mama yangu aliishi maisha gani katika kijiji mpaka akapelekea mkamuhisi mchawi mpaka mkamfukuza. Maana nataka kujua nitapoenda kupambana na maadui zangu, akiwepo yeye ndugu yangu Azumba, nijue wapi kakuanzia.
Mama yako tuliishi naye vizuri sana, tena kwa wema, isipokuwa